Akizungumza kwenye ibada maalum ya kumuingiza kazini msaidizi wa askofu wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, Askofu Mbilu amesema kuwa kila kiongozi mamlaka hayo amepewa na Mwenyezi Mungu, hivyo ni lazima kuchukua hatua, lakini pia kuhakikisha maslahi ya wananchi yanawekwa mbele.
Kila mmoja mahali pake, na kipekee sana kukemea yale ambayo ni kinyume cha maadili yetu ya Kiafrika, maadili ya mwanadamu. Maovu, maasi hayaruhusiwi katika maisha yetu. Na sio kiongozi wa dini tu, lakini hata viongozi wengine, hata serikalini, wanapaswa kusimama kuongoza kundi ambalo wamekabidhiwa. Watu wafanye kazi kutimiza majukumu yao ya kumtumikia Mungu, kutumikia taifa la Mungu. Unapotumika katika nchi hii kwa namna yote uliyopewa, ujue unamtumikia Mungu. Kila mmoja ashike mahali pake, shike nafasi yake. Na kipekee wakati huu tunaiombea sana serikali yetu. Mwaka huu wenye uchaguzi, watu wote wasimame katika kuchagua tena kwa hiari, bila kupokea rushwa, bila kutoa rushwa. Hayo tunayapinga sisi kama kanisa.
Mkuu wa wilaya ya Lushoto ambaye alikuwa mgeni rasmi kwenye ibada hiyo amesema serikali itaendelea kutoa ushirikiano kwa viongozi wa dini na kutoa msaada wowote ule ambao utahitajika ili kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora.
Nizidi kuomba Baba Askofu pamoja na watumishi wote mlioko hapa, tuzidi kufundisha na kukemea maovu kama ambavyo tunafanya ili tuweze kuokoa kizazi cha Tanzania. Tufundishe Wakristo na washarika na majirani zetu malezi ya watoto, ulinzi wa watoto, lakini kukemea mabadiliko hasi yanayoletwa na teknolojia na kujaribu kuwatia moyo watu kupata mabadiliko chanya yanayotokana na teknolojia, kama ambavyo sasa hivi tunaona dunia imefika kwenye akili bandia. Basi ile akili bandia itusaidie kumjua Mungu, itusaidie na sisi kuwa na akili ambazo sio bandia vizuri. Na hayo yatafanikiwa pale ambapo watumishi wa Mungu mtasimama na kuzidi kufundisha waumini wetu.
Kwa upande wake, msaidizi wa askofu aliyeingizwa kazini amesema atahakikisha anachukua hatua pale itakapobidi, lakini kuomba ushirikiano kwa viongozi wenzake ili kuhakikisha wanatimiza lengo kama ilivyokusudiwa.
Naomba ushirikiano kwa kila mwanadayosisi ili nitimize majukumu yangu vizuri. Jambo la pili ni umoja, umoja wetu kwa viongozi, watumishi mbalimbali na washarika. Na kwa kuwa huduma hii ni ya kwake, mimi sitaweza kufanya chochote peke yangu asipokuwa pamoja na mimi na kuniwezesha.
Kutoka wilayani Lushoto mkoani Tanga, Rajabu Athumani, Mwananchi Digital.